Assalamu alaikum once again and welcome back to TeenzConnect, and this is Teens Hangout. And we know we're in the season ya celebrate the Holy Prophet, si ndio? This is the month that the Holy Prophet was born in. This is the month where we get to celebrate even more of what he brought to us, si ndio? Na ni nini? Uislamu. And whatever good yenye amekuja nayo, si ndio? Alhamdulillah. And today, like we said, the topic for today ilikuwa about the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam and the young crew, si ndio? Tukisema the young crew tunamaanisha nani? Nyinyi teenagers, si ndio? Like the Holy Prophet alikuwa surrounded by any young crews kweli? Ama alikuwa tu a Holy Prophet na adults peke yake? Alikuwa surrounded, si ndio? Thank you so much. So hiyo tunataka, we want to dive into that today, si ndio? We very well know that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutufunza tu kama watu wazima, but pia alikuwa a good example to the youngsters, si ndio? I want you, kama before tuendelee, before to dive into that kidogo, si ndio? I want kila mtu mmoja wenu, maybe tutaanza from Yasmin. Kila mtu aniambie who is this young person ama who is this youthful person mwenye alisurround mtume na alikuwa ni nani na ni lessons gani mnaweza jifunza kutoka kwa hiyo youngsters. Tuanze na Yasmin, si ndio?
Abdullahi bin Abbas alikuwa kazini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah.
Alikuwa alimemorize Quran akiwa bado akiwa mdogo, teenager, na akakuwa top scholar. Na mimi naona pia hakuna kitu inaweza shindikana. Pia mimi kama yeye alimemorize akiwa teenager, nini ni ngumu hapo? So sahii niko nafanya memorization, ni pia mimi ni memorize Quran nzima inshallah.
Inshallah. And on that note, nataka tu kuuliza, umesema anaitwa nani?
Abdullahi bin Abbas.
Mashallah, the cousin of the Holy Prophet, si ndio? Apart from memorizing Quran, ni nini exactly umelearn kutoka kwake? Like, ni nini imekuonyesha as a teenager? Alikuwa a very young teenager but alimemorize Quran na pia tunaambiwa alikuwa a great scholar. Wewe kama Yasmin, umekuwa challenged kivipi?
Like nilikuwa ngumu sana, yani naona watu wakubwa tu ndo wanashikaga, like watoto hawezi shika hivyo. So nikaona pia mi naweza weza. Unajua kwanza time ukiwa teenager vitu mingi zinakuwaga zinakupata, pia pressure nini, lakini nikaona hakuna kitu inaweza shindikana. Sasa nikaona kama Abdullahi bin Abbas kazini ya Mtume aliweza, mbona mimi nisijaribu niweze?
Usiwezi. Very good, mashallah. And we are told, tunaambiwa nitwaje, kuseek knowledge, like we said in the previous episode, kuseek knowledge is what? Compulsory for every Muslim, si ndio?
Muslim.
Na nyinyi as a teenagers, haimaanishi nyinyi si Muslims.
Yes.
Pia nyinyi ni Muslims. As long as mna identify kama Muslims, hata mkuwe teenagers, mkuwe wazee, mkuwe watu wazima, it doesn't matter, you're still a Muslim, si ndio?
Yes.
And as a Muslim, it is your obligation to do what? To seek knowledge, si ndio? Thank you so much, Yasmin. Haya, Fukeiha, tuambie.
Youngster mwingine alikuwa Bi Fatma.
Okay.
Alikuwa the mother of the father. Alikuwa kind, caring, love na pia yeye ndo Ummu Abiha,
Mashallah, ehe. Na Umu Abiha umesema inamaanisha nini?
the mother of the father.
Mashallah, kumaanisha Mtume alimpenda sana. Mashallah, ehe.
Alikuwa kind, caring, anatreat watu vizuri na mimi najifundisha kukuwa kind kama yeye, ndo ukitaka kuwa kind utreat watu wengine vizuri ndo wewe utreatiwe vizuri.
Mashallah, si ndio? Good. Thank you so much, Fukeiha. Thank you so much. Ehe. Hassan? Ni youngster mgani huyu mwenye unasema, huyu youth nikimwangalia hivi and kama youth mwenye alikuwa ana surround Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, I've actually learned a lot from him.
Mi youngster naweza sema ni jina yake ni Usama bin Zaid.
Usama bin Zaid. Okay, what about Usama bin Zaid?
Usama bin Zaid alikuwa ni komando.
We, komando. Ukisema komando unamaanisha nini? Unajua sisi si komanda.
Komanda
Komanda wa Oh, komanda wa jeshi.
wa jeshi.
Mashallah. Okay.
Na alikuwanga na umri wa miaka 18.
18. At just 18 kukuwa komanda wa jeshi, that's not an easy task, si ndio?
Yeah.
Ehe.
Na sasa Mwenyezi Mungu alimpea hiyo wisdom ili aweze kuongoza hiyo jeshi.
Aweze kuongoza jeshi ili ifanye nini?
Ishinde yani.
Ehe.
Ipige hiyo.
Ipiganie Uislamu, si ndio? Mashallah, umesema anaitwa nani?
Usama bin Zaid.
Yes, thank you so much. Usama bin Zaid. Usama bin Zaid tunaambia ni one of the greatest companions wa Mtume, but alikuwa also a very youthful person, si ndio? Hakukuwa mtu mzima, but unaona ile responsibility alipatiwa, si ndio? So that's what tunaambiwa as teenagers. As teenagers we also have hatuna excuse kusema, oh, unajua Mtume alikuwa mtu mzima nini. Hapana, kulikuwa na those young people around him wenye pia walikuwa na different responsibilities zenye yeye alikuwa anawafundisha, si ndio? Ama responsibilities zenye zinasaidia kwa kueneza ama kwa kutufundisha mema kwa Uislamu. And one of the greatest people pia tusiende mbele bila kusahau ni pia from within his family. Tuko na Ali ibn Abi Talib, Mama Ali. We have the two youth of Jannah, ni nani na nani?
Imam Hassan al-Hussein.
Mashallah, si ndio? Ndio waambie watakuwa the leaders of the youth in paradise. Inamaanisha nini? Leadership si pia ni uongozi, si pia ni attribute mzuri? Ndio waambie wewe utakuwa leader wa youths in paradise. Inamaanisha wewe as a youth you have a lot of potential, uko na responsibility na pia uko na zile good attributes zenye pia nyinyi teenagers mnaweza learn from, si ndio? Before tuendelee, huyu Imam Hassan na Imam Hussein alikuwa nani kwanza? Hebu tuambie alikuwa nani? Walikuwa nani? Imam Hassan na Imam Hussein walikuwa nani?
Wajukuu wa Mtume Muhammad na walikuwa watoto wa Imam Ali na Bibi Fatma na walikuwa the youth na kitu na learn kwao ni being a good leader.
Being a good leader. Mashallah. Hebu nikuulize before ushai kuwa a good leader anywhere? Kama class ama prefect ama games, unaambia wewe ndo kusema, unasema ah, sisi tunaenda hivi, sisi tunaenda hivi. Ushawahi? Wapi? Hebu tuambie.
Kwa games,
Kwa games shuleni aje kivipi?
kwa sports.
Kwa sports. So ndio ulikuwa unaongoza timu, unaambia tufanye hivi, tufanye hivi. Ulikuwa una feel aje?
Yes.
Eh?
Vizuri.
Vizuri, si ndio? Eh. That's kukua na leadership is one of the good attributes mtu anaweza kuwa nayo, si ndio? Inakufanya unakuwa na what do you call it, a sense of responsibility. Inakufanya ukuwe na hiyo inaitwa attributes za kuwa na uaminifu, a good character, leadership, and all that in place, si ndio? Haya, tumeshasema Imam Hassan na Imam Hussein walikuwa the youth ama the leaders of the youth in paradise. But before that, who knows who is the first person mwenye pia alikuwa youth at that time, mwenye alikuwa the first person to convert to Islam? Yes, me.
Imam Ali alayhi salam.
Mashallah, ehe. Ndo alikuwa wa kwanza kuconvert to Islam, si ndio?
Akasimama na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume walikuwa ndugu, yani wamekaribiana sana. Kila mahali Imam Ali anaenda, Mtume pia anaenda.
Anaenda, ehe.
Na Mtume akasema ana madinatul ilm wa Aliyun babuha.
Mashallah. Inamaanisha nini hiyo statement?
Yani mimi ndio jiji la elimu na Ali ndio mlango wake.
Ali ndio mlango wake. Mashallah.
Juu huwezi kupita kwa dirisha, lazima upite kwa mlango.
Uwezi. Exactly, ndio uweze kupata kile ambacho unataka kule ndani, si ndio? Mashallah. Thank you so much, Yasmin, for sharing that. Once again, we keep emphasizing knowledge is very important, si ndio? Kwa sababu wao kama hawangefanya hivyo, if it's not for people ama youngsters kama Usama ama Ali ama Bibi Fatima ama wale wote, all those great and good companions wenye walisurround Mtume, hii nini haingetufikia? Hii Uislamu haingetufikia, si ndio? And we get to learn a lot. Na pia sisi pia tunafaa kuchukua hiyo responsibilities as teenagers, si ndio? Sasa hizi venye mumekaa hivi mnajiambia, what can I do as a teenager to actually emulate what the Prophet sallallahu alaihi wasallam gave us, ama what the Prophet sallallahu alaihi wasallam taught us, si ndio? Kutoka hapo leo unasema, ah, juu leo nimejifunza hii, wacha niende huko nje nifanye nini? Pia nifunze wengine. Juu leo nimejifunza hii, wacha pia mimi leo nianze kukua hivi, si ndio?
Mtume alikuwa na subira, sabr. Mtume alikuwa na gratitude. Mtume alikuwa mwaminifu. Mtume tunaambia pia alikuwa sadiqul amin, si ndio? Because tunaambia that through the story ya venye alikuwa mwanabiashara wa nani? Bibi Khadija. Mtu hawezi tu kukutrust from anywhere, si ndio? Lazima uchukue mtu mwenye kwa biashara, mtu mwenye hakudanganyi, hakuibii, anakusikiliza, hesabu zote ziko sawa, si ndio? And it takes a very, very trustworthy person ndo akuwe hivi. And we got to learn that from the Holy Prophet, si ndio? Thank you so much. So before we wind up this segment, nataka kila mtu aniambie whether it's two things ama just tell me what kind of knowledge. Tunajua Prophet Muhammad ametuletea immense knowledge kubwa hivi, si ndio? So what kind of knowledge ama ni knowledge gani yenye wewe umelearn kutoka kwa the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam as a teenager na unaifanya up to now? Should we start? I'll always start on my right side. Yasmin?
Mimi knowledge nimejifunza kutokana na Mtume Muhammad ni adabu ya kunywa maji.
Mashallah.
Ukiwa umekaa ama kukula chakula, ukiwa umekaa na kusema bismillah, na ukimaliza unasema alhamdulillah, na kula na mkono wa kulia.
Wa kulia, mashallah, si ndio? Mashallah, that's really great. Thank you.
Na ingine ni adabu ya kuingia chooni na ya kutoka.
Naam.
Unasoma dua, unaingia na mguu wa kushoto, halafu ukitoka unasoma dua, halafu unatoka na mguu wa kulia.
Kushoto. Unatoka na mguu wa kulia alafu kisha unasema dua. Si ndio? Ah, mashallah. Thank you so much. I hope teenagers back at home wanasikiza and they've actually learned this. Ama kukumbushwa.
Tunajifunza kwa Mtume Muhammad ni akhlaq na tabia. Kwa sababu
Ni akhlaq ipi gani ama tabia zipi ambazo umejifunza kutoka kwake yenye unasema hey, ni mzuri, mimi huwa najaribu kufanya pia saa zingine?
kuwa mwaminifu na kama ni kuongoza kitu, kuongoza kwa tabia mzuri, si kwa tabia mbaya, na kuheshimu wenzako.
Okay. Wenzako, si ndio? Mashallah. Thank you so much, Fukeiha. Tukimalizia Hassan.
Kitu tunaweza jifunza ni njua kila mwanadamu mwenye ako hapo duniani lazima ametoka mahali, yani amezaliwa
Yes. Lazima? Si ndio? Haja fall from the sky.
na lazima hao ni wazazi wamefanya hivi. Sasa Mtume ametufundisha unafaa kuheshimu wazazi sana.
Exactly, mashallah.
Na kitu kingine naweza sema ni adabu.
Adabu njema.
Juu ukiwa Muislamu lazima tutapita nje ukitembea, sema hivyo, na watu wanafaa kuona tabia za Kiislamu. Sasa usiaibishe yani Kiislamu.
Si ndio? Mashallah. Thank you so much. Mashallah. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na natumai sisi wote tunaona the kind of impact Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam had on all of us, si ndio? And also kupitia those youth ama those teenagers around him, si ndio? We get to learn all this, right? Now we have come to the end of this segment, sadly, and alhamdulillah, and I hope teenagers pia wame get to learn a lot, si ndio? Ama kukumbushwa, si ndio? Unasema kukumbushana ni kitu mzuri kwa waumini, si ndio? Haya, shukran sana. Teenagers back at home, once again, I hope, in fact, we all hope here that you've actually learned a lot from this segment. And kindly tell us kwa zile namba pale chini, what have you learned from the lesson, or what have you learned from the life of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam, you as a teenagers? Okay, you as a teenager. Now, kwa wale youngsters walikuwa wamesurround Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yupi ambaye ulikuwa unapenda na ni yupi ambaye ulisema hapa huyu nimelearn a lot from him? Sawa? With that, I bid you masalam. Oh, we come to the end of this segment. See you in the next one.